Ni ushindi muhimu mno, ni ushindi wenye thamani kubwa sana, kwa sababu tunaendeleza ubora tuliokuwa nao. Hii ni mechi yetu ya tatu ya ligi kuu ya NBC na tumeshinda michezo yote mitatu. Ni ishara ya kwamba msimu huu tuna kikosi bora kweli kweli, tuna timu nzuri kweli kweli, na ndio maana umeona tumepata ushindi katika mchezo wa leo. Lakini haishii tu kuwa ushindi, tunapata tuzo ya tatu ya mchezaji bora kwenye kila mechi. Mechi ya kwanza Shemalon, mechi ya pili Ahwa, na mechi ya tatu Spider Musa Kamara anachukua tuzo. Hii maana yake ni kwamba tuna wachezaji bora ambao kila mechi wanadhihirisha ubora wake, na Azam kayakanyaga hii leo. Tumemfanya vibaya mno. Tulimwambia tu Simba Sports Club ni kama kifo, muda wake ukifika, nowhere to hide, hakuna sehemu ya kujificha muda wa kifo ukifika. Israeli ya kimbiliki
Na misuli mkavaa.
Unatuvaliwa huu ni misuli, tutakufanya vibaya mchana. Kwa hiyo amekimbia Dar es Salaam, amekuja kufia Zanzibar, na sisi kama Simba Sports Club nasema ubaya ubwela unaendelea.
Unaendelea. Semaji, kwa aina ya mchezo ambayo umeionyesha leo, ni dhahiri kwamba Simba tayari imeshapata ule muunganiko au bado mnatengeneza timu?
Muunganiko bado. Hawa wanaofungwa sasa hivi wanafungwa tu na Simba Sports Club jina. Bado muunganiko wetu haujakaa sawa sawa. Wachezaji bado wengi ndio wanaendelea kujiweka vizuri na kuonesha ubora wake. Kwa mfano mtu kama Ateba. Ateba bado hajaonesha hata robo ya kiwango chake. Yeah, bado Ateba, yani Ateba, yani kwa mfano kama unakwenda Morogoro, ndio kwanza upo Kimara, ndio Ateba, ndio kwanza bado magorofa anayaona, bado hajaanza hata kuona pori pori la kuelekea Chalinze. Kwa hiyo huyo ndio, yani bado kabisa. Na leo Ateba hapo sasa ndo naanza kuchangamka sasa. Na leo Ateba akawafanya vibaya sana ndugu zanguni. Sijui kama mmeona, amechukua ile mali akaondoka nayo, wakaja wale mabeki wa Colombia akawafinya yakapitiliza alafu akapiga engo moja ya hatari sana. Yule Ateba atawaua watu nyonga. Yule Ateba atawafanya watu waishi maisha magumu hapo baadaye baada ya kustaafu mpira, kwa sababu anavyowakamua sio kawaida. Kawakamua ndani ya 18, mabeki watatu walikuja kichwa kichwa, wakajua wanamfuata sijui nani, basi kawazima ndani wap, alafu akapiga. Na hiyo inakuonyesha ni utulivu aliyokuwa nao Ateba. Angekuwa ni mshambuliaji mwingine wa mashaka, yani pale angebutua, sijui umeelewa, yani mshambuliaji mwenye wasiwasi na maisha. Lakini Ateba ana mali, ana mabeki watatu wamemfuata, akawazima wote, akawapindua, akaangalia kipa amekaa sehemu gani, akapiga mkwaju wa moto, goli moja la maana kweli kweli wamechezea Azam FC. Ateba yule kadri, na ndio maana unaona huwa hamalizi mechi. Ehe, lazima mwalimu amtoe kwa sababu bado Ateba hajakuwa kwenye ubora wake. Akishakuwa kwenye ubora wake itakuwa ni mabao matatu, manne, mawili kila mechi.
Na mmeharibu clean sheet ya Azam mjue, semaji.
Wana clean sheet.
Walikuwa na clean sheet pale kwa golikipa, kwa upande wa magolikipa. Mmeharibu ujue.
Tumgonga mbili leo. Wakati tunaharibu clean sheet ya Azam, na huwezi kujisifu na clean sheet kama hujakutana na Ateba. Yaani mpaka umalizane na Ateba ndo utasema bana mimi nina clean sheet. Lakini kama hujakutana na Ateba, clean sheet yako wewe bado ni ya wasiwasi. Kwa hiyo Ateba amevunja. Si tukitumia neno itakuwa baya. Amewavunja.
Lipi hilo? Amewavunja?
Amevunja, amewavunja, amewavunja. Tusende mbali sana.
Amewapasua.
Tusende mbali sana tukateleza. Lakini Ateba amewafanya vibaya, tushikilie hapo hapo. Lakini wakati wao tunavunja clean sheet yao, sisi tunaendeleza clean sheet mechi ya tatu. Mechi tatu Simba Sports Club, hatujui watu wanafungwaje Tanzania hii. Yaani hatujui unafanyaje ili uruhusu kufungwa, sisi hatujui. Simba Sports Club mechi ya kwanza na Tabora tumeondoka na clean sheet. Mechi ya pili na Fountain Gate clean sheet. Leo mechi ya tatu pia tumeondoka na clean sheet. Na ndio maana unamuona kipa wetu Spider Kamara anaondoka na tuzo ya mchezaji bora. Na kila mechi Simba Sports Club tunachukua tuzo ya mchezaji bora kwa sababu tunafanya ubaya ubwela na tuna wachezaji wetu na kamati ya tuzo ya mechi huwa inapata tabu sana. Kwa mfano kama leo ungeweza kufikiria labda Ngoma anachukua tuzo ama Ateba anachukua tuzo, lakini from nowhere anakuja anapewa, anakuja Kamara kwa ubora aliokuwa nao. Ni hatari sana Simba hii ya mwaka huu jamani.
Ile kauli ya Azam kusema kwamba Kamara sio Spider kwa wao, mpaka awe Spider lazima acheze na Azam. Kauli ile ya Azam kwako unaitafsiri vipi semaji?
Sasa huu ni muda wa kuwauliza sasa. Ni Spider ama sio Spider? Mmewapata kweli kwenye interview au wamekula nyoya?
Tumewapata.
Anasema hongera. Amekupa hongera mara mbili.
Nimemfanya vibaya.
Pengine leo umeshinda. Hebu zungumza kauli ya Hashim Ibwe kusema kwamba Kamara sio golikipa mpaka akutane na Azam.
Msimamo wangu ni ule ule, siwezi kuzungumzia alichozungumza Ibwe kwa sababu ni mtoto kwangu. Kama kuna comment yoyote ambayo kaizungumza zaka za kazi, hiyo naweza nikajibu, lakini siwezi kujibu alichokizungumza Ibwe, ni katoto. Sasa siwezi Siwezi nikakaa nazungumzia vitu vya baby care.
kachanga sana. Umevuka huko semaji. Vibaya mno.
Ni mtu mbali sana.
Leo mmemkosa Kagoma lakini pia Mzamiru Yassin.
Ya, tulikuwa tuna wasi wasi mtu mwenye nafsi baada ya kumkosa Kagoma, lakini tukaamini katika ubora wa wachezaji tuliokuwa nao. Ngoma tumemwona hii leo amekamata dimba lake, amezima vizuri kweli kweli. Juu yake Fernandes Mavambo kama kawaida, mzee wa kazi chafu akosei, yuko perfect man. Lakini kama haitoshi baadaye akaingia Okejepha. Kwa hiyo Simba hii haina yani hata akosekane nani, watakaoingia wana uwezo wa kufanya kazi nzuri na wana Simba wakafurahi.
Kuna chuma bado kinashuka.
Elie Mpanzu.
Semaji bwana, ile post yako Instagram kusema kwamba kuna timu zikicheza zikifunga magoli machache lazima itaje Simba. Leo nyinyi mmeshinda magoli mawili, tena ni mechi ya Mzizima hii. Pengine unawaambia waendelee kuizungumzia kwa ukubwa.
Hawatoacha. Hawatoacha. Unajua Simba ndio timu inayokusaidia kufika juu ama kufikisha ajenda zako. Sasa wewe umemfunga yule mchimba madini wa Chunya.
Ken Gold yao.
Ndo jina lake. Basi zungumzia tumemfunga huyu ushindi, lakini wewe mara yani lazima wajiegemeze kwa Simba Sports Club. Sisi habari zao hatuna, zetu wanazo, na sisi tunaendelea kuchanja mbuga mdogo mdogo.
Na wala hamtaki kuzisikia.
Sasa habari ya mtoto mdogo ya nini wewe mtu mzima? Kwa sisi tunaendelea na mambo yetu. Tumemfunga Azam FC hii leo katika mechi ngumu, mechi bora, na bila shaka Wazanzibari wameenjoy mpira mzuri. Si mmeenjoy bana eh? Hiyo ndio Simba Sports Club, na uwanja wa Amani umejaa.
Na boti zao mtapanda.
Juzi imechezwa mechi hapa na timu kutoka Ethiopia, uwanja haukujaa, baadaye wakafungulia mbwa.
Walifungulia mbwa?
Wewe ukuona dada?
Sijaona.
Watu wanaingia kama ushaona Escape from Sobibor. Yani geti imefunguliwa mnakimbia sasa. Hasa kwa Simba Sports Club, pamoja na kwamba ilikuwa ni mechi ya ugenini, lakini Zanzibar tuna mashabiki wengi kweli kweli, wamekuja hii leo, wamekuja kuisupport Simba yao. Na bila wewe dada, vua barakoa tukuone bana.
Kuna corona.
Dada maana yule kama barakoa tumuone sawa sawa. Avue barakoa tu.
Kuna corona.
Avue barakoa tuonane. Tujuane.
Ubaya ubwela mwenzie huyo semaji.
Mnyama yule, mnyama yule.
Semaji.
Wewe umeuliza sana. Na wewe zamu yako.
Semaji, tumezungumza na mashabiki wa Azam, wanalia sana na maamuzi, wanasema Simba wamebeba. Vipi, unawaambiaje?
Azam hawana mashabiki.
Wamekuja lakini semaji, tumewaona na jezi zao.
Nyinyi sijui mmezungumza na mizimu. Azam hawana mashabiki.
Sasa kama Azam hawana mashabiki, tuliongea nao ni nani?
Yule pale lakini mwingine. Ngoja semaji.
Sijui nyinyi
Kuna yule pale mwenye jezi yuko pale, shabiki wa Azam.
Kavaa tu kwa sababu jezi ni shilingi 5,000.
Kwamba
Azam hawana mashabiki. Azam ina watumishi.
Sasa wale waliovaa jezi ni kina nani semaji, na walikuwa wengi kidogo?
Nisikilize mimi. Mimi ndio naona kwanza kuja mjini.
Wewe hapa.
Azam hawana mashabiki. Kwa hao mliozungumza nao, kama wamejitambulisha ni mashabiki Azam, wa Azam, hao ni watu wa nyuma mwiko, Waliojifanya ni mashabiki wa Azam.
Lakini waje waiongelee Simba.
Ewa, kiuhalisia Azam, yani Azam ni wale wachezaji wao walionao 30, benchi la ufundi full stop, na viongozi wamemaliza. Hakuna mtu mwingine anayeongezeka hapo. Hata hako nao kana timu yake.
Kanani hapo Kashimwibwe.
Semaji, mpaka sasa tukimtazama kocha Fadlu Davids toka ameanza michuano ya NBC Premier League hajapoteza mchezo wote, na wengi walimbeza kuhusiana na hajawahi kuwa kocha mkuu. Inadhihirisha kitu gani?
Sisi tuliangalia akili ya Fadlu na tulijua kwamba huyu ni mwalimu mwenye akili kubwa na mwenye uwezo mkubwa. Ni kweli hii ndio kazi yake ya kwanza akiwa kama head coach, lakini unasoma wasifu wa mwalimu, unaona namna ambavyo ana elimu ya kutosha, ana maarifa ya kutosha, ana uzoefu wa kutosha na mpira wa Afrika. Kwa hiyo unajiridhisha kwamba huyu ni kimkabidhi kijiti, ana uwezo wa kufanya makubwa, na ni modern coach kusema kweli, ni mwalimu wa kisasa sana ambaye taaluma anafundisha mpira wa kisasa. Nitakwambia mfano mabadiliko ambayo ameyafanya hii leo. Unaona kabisa huyu ni mwalimu ambaye ana maarifa makubwa. Anamuingiza Kijiri, anakwenda kucheza upande mmoja na Shomari Kapombe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu upande ule ulikuwa ni upande hatari. Nado alikuwa anapita sana, Hamduni alikuwa anapita sana, kwa hiyo akawa anasumbua. Mwalimu anatumia maarifa ya modern football, anamuingiza Kijiri na kwenda kukaa na Shomari Kapombe, kwanza kuwazuia Azam wasilete madhara, lakini kutengeneza mashambulizi kupitia spidi ya kimondo aliyokuwa nayo Kelvin Kijili. Kwa hiyo hapo akawa amefanikiwa. Lakini anatoa mchezaji mwingine alafu anamuingiza Awesu Fundi na kuna muda sijui kama mliona ndugu zangu, dakika ya 80 tulipiga pasi 72,000 na kuhakikishia dakika 80, karudie hiyo boli, tunapasana pa pa pa, tunageuka namna yani kama vile wanacheza dance hall wa wa wa. Azam kuna muda wakawa wanatamani mechi ishe dakika 85 kwa sababu wangeendelea kidogo wangetapika damu. Leo tumewafanya vibaya jamani, tumewafunga Azam lakini tumewatesa vibaya mno. Na mimi ndio vitu ninavyofurahi. Hiyo ndio the bad is return. Ubaya ubwela.
Semaji, upande wa pili kule kuna wachezaji tayari akili zao zimeshaanza kufikiria kuchukua kiatu. Kwa Simba hii watafanikiwa?
Kila mtu mwache afikirie anachoweza. Of course unajua bado mapema sana. Hii ndo kwanza mechi ya tatu. Bado tuna safari ndefu kweli kweli. Lakini lazima kila mtu aishi kwa malengo. Hiyo ndo jambo la msingi. Kwa hiyo kila mtu ana malengo yake, lakini baadaye huko mbeleni tutakwenda kujua nani mwenye malengo ambayo yanaishi kwa vitendo.
Semaji, unawaambia nini washabiki wa Simba kuelekea mchezo wa Dodoma?
Ya, tunaondoka kesho Mwenyezi Mungu akitujalia kuamka salama. Sijajua bado saa ngapi mpaka nitakapopata ratiba, na wanasimba wote tutaangazia tupande boti hiyo kwa pamoja. Sisi ni familia, tunakwenda pamoja na tunarudi pamoja, na tunapanda boti ya Azam, boti ya Kilimanjaro. Tutajua kama ni 5, kama ni 4, kama ni 8, kama ni 7, ama kama Kilimanjaro 2. Kama kuna Kilimanjaro 2 ndo nzuri tukapanda hiyo. Kwa sababu ilikuwepo.
Ilikuwepo.
Sasa hivi haipo.
Haipo tena sasa.
Tungeipata Kilimanjaro 2 kwa ajili ya kuyaenzi magoli yetu. Ingekuwa ubaya ubwela. Kwa hiyo ni muhimu wana Simba wote tukaondoka kwenye boti moja Kilimanjaro tu kwa ajili ya kuyaenzi magoli. Na sisi ni familia, tunakwenda pamoja, tunarudi pamoja. Na mimi nilipanga kurudi kwa ndege. Kwa sababu mara nyingi boti saa kurudi huwa inanichefua. Mawimbi yananichefua. Unajua mimi ni kuja inaga shida. Mimi ni mteke mteke last born. Kwa hiyo nikisumbuliwa kidogo na mawimbi napataga tabu. Lakini nimesema liwalo na liwe, nitapanda boti ili niendelee kuiona Azam katika macho yangu. Sijui umeelewa eh? Sababu ukiona boti yao na wakumbuka namna ambavyo mwafanya vibaya. Kwa hiyo unakuwa na enjoy tu mateso yale. Kwa hiyo nitarudi na boti, wana Simba walioko Zanzibar wawe standby. Nikifika hotelini nitawaambia kesho tuondoke wote saa ngapi, muda mmoja. Sisi ni mashujaa, kwa hiyo lazima turudi mjini kishujaa zaidi.
Semaji, una lipi la kusema kwa mashabiki wengi wa Zanzibar waliojitokeza katika mchezo wa leo?
Kusema kweli, swali zuri, ni washukuru sana mashabiki wa Simba hapa visiwani Zanzibar kwa kujitokeza kwa wingi kuja hapa uwanjani, lakini achilia mbali tu kuja kwa wingi hapa uwanjani, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hapa tangu Simba Sports Club kuja hapa. Wameipigania Simba yao kwa kiasi kikubwa sana, wameilinda, wameitunza, wamehakikisha kwamba hakuna adui yeyote ambaye anaisogelea na kuigusa Simba Sports Club. Simba tumekaa kwa amani kweli kweli, na kama kuna mtu yeyote angejaribu kuisogelea Simba tungemfanya vibaya. Wazanzibari walikuwa wameshaapia ubaya ubwela, atakayesogelea Simba anasahaulika katika maisha yake, na watu walikaa mbali vibaya mno, hakuna ambaye ameisogelea Simba. Hiyo ndio Simba. Tunaposema nguvu moja tunamaanisha kwa vitendo. Kwa hiyo Simba imekaa kwa amani hapa Zanzibar, na wale ambao wamekuja uwanjani hii leo, kusema kweli sisi tunawapongeza sana. Walikuwa na hamu ya kuiona Simba yao, wameiona Simba yao, na Simba haijawa disappoint, haijawavunja nguvu, imewafurahisha na wameridhika na ubora wa timu yao. Mimi niwaombe Wazanzibari kutoka kila kona ya Zanzibar waendelee kuiombea Simba yao, waendelee kuipigania Simba yao. Simba hii bila wao si chochote. Tunahitaji sana nguvu ya Wazanzibari kwenye kuipambania Simba msimu huu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, huu utakuwa ni mwaka wetu, huu utakuwa ni msimu wetu.
Semaji, shukrani sana.
Asante.